Ready? Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Leo nataka niseme machache. Ya kwanza kabisa, mimi nataka nishukuru kijana mmoja ambaye ni kijana mdogo, mheshimiwa, kijana ambayo atatenga na atafanya maneno mingi na si ati ile kama venye Ruto anatenga vitu zake na afanyi. Kwanza kabisa nashukuru Baba Prince, Prince Killer ambaye ni Eric Omondi. Eriko, nakwambia congratulations kwa ile ambayo umefanya. Kupata mtoto si kulala tu na bibi hadi asubuhi, ni kazi umefanya, ndio maana huyu mtoto amepatikana. Baba Prince Killer, tafadhali sisi tunakwambia tu congratulations kwa yale ambayo ametoka. Mimi naambia hii serikali hivi, najua uchumi imekuwa mbaya, kila kitu imewashinda saizi kufanya, na penye tumefikia saizi tunajua cost of living iko juu. Wale wa mama mboga walidanganywa, wale wakina pikipiki waliambiwa wenye saizi naye ijafanyika. Mimi nataka kusema hivi, sisi vijana tunaumia na tunataka kuambia hii serikali hivi ya kwanza, serikali, najua kila kitu hamwezi fanya, lakini penye imefikia, mimi kenye naweza waomba, vijana wetu wanakufa. Tafadhali, saa hizi hii virusi imepanda juu sana, ma STI imepanda juu sana. Saa mi kenye naweza waambia, mpandishe kila kitu, chakula na kila kitu, na tafadhali hii kenye mnaona hii, hizi ni condom za 2017. Hii ni condom ya 2017 na ime expire, ni ile ya Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. Na hii tangu serikali ya hii William Ruto ingie, tunataka hizi kondomu zikuwe. Juu tangu ingie kwa hii serikali, vijana wetu wanaumia. Vijana saizi wanapata virusi. Ukienda hospitali vijana wamelazwa kwa kitanda. Mimi naweza waambia, tafadhali tafadhali hii serikali, mimi kenye naweza waomba si chakula, si kila kitu, wala mtusaidie na hizi vitu. Hata ili ukigonga mtu, ugonge mtu kama una ile nini, au fikiri huku na huku. Juu saa hizi sasa inabidi tulale na hizi vitu zenye zime expire, juu hatuna otherwise. Eh? Cost of living iko juu, pesa hakuna. Hii kitu venye iko hivi, kitambo ilikuwa 50, sasa hii ni 150. Hiyo ndio inabidi unakula bure na unapata virusi yenye haifai. Serikali ya William Samoei Ruto tutusaidie na hii. Na kama si hivyo, nataka niombe kijana mmoja, Mheshimiwa Eric Omondi. Eriko, tafadhali tunakuomba, kama serikali imeshindwa kudonate trust, tafadhali saidia mavijana wanaumia hapa nje. Naweza kuambia hivyo Eriko, tafadhali tafadhali, kama unga unapatiana, chakula unapatiana, kila kitu unapatiana, hii trust hizi ya kushinda kupatiana. Tafadhali tembea huku na huku, huku na kule, saidia tu vijana wapate protection. Hii ugonjwa yenye ambayo inasambaratika huku na kule irudi chini. Eriko, tunakuomba tafadhali. Na kwa hayo Eriko, najua utafanya hiyo venye inatakikana. Asante sana na Mungu akubariki Mheshimiwa Eric Omondi. Asante.